Hongereni kwa kuweza kufanikiwa kuwa machampion.
Asante sana, asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Mashindano yalikuwa magumu na fainali ilikuwa ngumu kama nilivyotangulia kusema siku za mwanzo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kuchukua kombe na safari hii inaendelea. Namshukuru Mungu.
Mikwaju ya penalti. Kihistoria kwamba mliwahi kupoteza fainali tatu kwenye mikwaju ya penalti, lakini leo mmebadilisha historia, mmefanikiwa kushinda kwenye mikwaju ya penalti. Nini mlikuwa mkikizungumza? Nini mkiwa mkikiwaza wakati mpo kwenye kempu, lakini pia mkiwa kwenye mashindano?
Hiyo ni moja kati ya tabia ya timu bora. Timu bora siku zote huwa inafanyia kazi yale mapungufu. Tumepoteza fainali mbili kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo kwenye mazoezi yetu, moja kati ya kitu cha msingi tulikuwa tunakisisitizia, kwanza kumaliza mchezo ndani ya dakika 90 au 120. Ikishindikana, tukifika kwenye mikwaju ya penalti ni kuongeza umakini. Ukiongeza umakini basi tutafanikiwa kushinda. Hatimaye leo tumechukua kombe. Kumbuka tunashiriki ile kombe kwa mara ya kwanza na tumelichukua. Kwa hiyo hii ni tunaendeleza ile historia tuliyosema siku zote, TRA ni washindani na kila kombe tunaoshiriki tunakwenda kwa ajili ya kuchukua kikombe.
Neno lako kwa wachezaji wako ambao ndio wameenda kupambana na kufanikiwa timu leo hii kuiweka kwenye heshima yake.
Kwanza sisi tunawashukuru kwa sababu wametekeleza kile ambacho tulikuwa tumewapa majukumu ya kuyatekeleza. Sisi kama viongozi tunapewa majukumu na management, alafu na sisi tunayashusha yale majukumu kwa wachezaji. Tunawashukuru toka tumeanza mashindano tumeshinda mechi zote mpaka leo tunachukua kikombe. Kwa hiyo tunawashukuru, wamefanya kile ambacho tunakitegemea kutoka kwao. TRA ni timu bora, kwa hiyo tunaposhiriki mashindano siku zote sisi tunategemea kuchukua kikombe. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza sana wachezaji wetu.
Salamu yako ya mwisho kwa timu zilizokuwa zikishiriki.
Kwanza nazipongeza timu zote kwa sababu mashindano hayakuwa mepesi. Ukiona TRA mpaka inafika kuchukua kikombe kwa penalti, maana yake timu zote zimekuwa bora. Na hii pia inaleta hamasa kwa taasisi nyingine kushiriki mashindano haya na pia kuongeza ushindani. Nashukuru.
Bwana Katibu, nisema asante kwa timu yako.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.